Nirudie tu jina langu kidogo kwa sababu kama ameteleza. Mimi naitwa Joseph Muhozi, ni afisa uhusiano mwandamizi, sio msaidizi. Kina mama tupo? Hapa kama mmelala au kwa sababu mimi nimeanza taratibu sana. Mimi nitafanya hivi. Wengi ambao wameongea hapa wamewaelezea sana jinsi ya kupata, jinsi ya kuamka na kuzifuata fursa, si ndio? Mimi sasa nitabidi niende moja kwa moja, ameshanitengenezea barabara, mimi nipite. Sawa sawa. Naomba kila mmoja hapa si ana simu ya mkononi ambayo ni ya kupapasa, si ndio? Ingia Instagram sasa hivi. Tushirikishane tumalize hili zoezi. Ingia Instagram, tafuta PPRA_Tanzania. Anzia hapo. Chap tunamia kingine. PPRA_Tanzania. Mmeipata eh? Hebu ifuate hiyo account kwanza. Ili nayoongea hapa baadaye ukiondoka yatakuwa na pop kwako. Sawa? Umemaliza? Ukimaliza niambie. Ya pili, ingia kwenye Google. Sawa? Ingia Google, tafuta nest.go.tz. Usianze na www. Utanishukuru baadaye. Yaani baadaye ya kuniangalia, ingia Google. Baadaye utanishukuru. Maana nitauliza hilo swali hapo. Nimesikia kuna watu wametokea sauti hapa, si ndio? Chuo, kuna watu ni jasiriamali, kuna watu ambao wameshaanza biashara zao, kuna watu ambao wameshapiga hatua 1 2 3. Mimi nakuja kuambia gap la kupata pesa kupitia serikali. Umeingia hapo nest.go.tz. Nest, N E S T, sio next. N E S T. Wangapi wameipata? Wangapi wameipata? Hakikisha unaipata. Maana somo letu lote linaishia hapo hapo yani. Nest, N E S T .go.tz. Wangapi wameshaisikia kitu kama hicho? Kwanza. Wangapi wameshasikia? Nest. Yaani usipoelewa hiki ninachokisema huko unakoenda hata hakuna maana. NE Instagram nimesema PPRA_Tanzania. Nikatoka Instagram nikasema ingia Google. Umeingia Google madam? Malkia wa nguvu umeingia Google? Umepata nest.go.tz. Nest ni ile pale unaoiona kwenye ile bango. Sawa sawa? Umeipata eh? Sasa niwaambieni kitu cha msingi sana. Kama alivyosema mimi natokea PPRA. PPRA ni mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ambayo kazi yake kubwa ni kusimamia michakato yote ya zabuni za umma. Zabuni za umma ni tenda za serikali. Wangapi wameshasikia kuhusu tenda za serikali? Tenda za serikali, si ndio? Sasa sisi tunakuja kuwafungua nyie jinsi ya kupata tenda za serikali. Sawa sawa? Kwa cha msingi kwanza, ukiingia kwenye hiyo nest.go.tz utaona kuna kitu ambacho Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekifanya, ambacho kuna mfumo huu ambao umeingia unaitwa Nest. Ukienda chini ya huu mfumo kuna numbers unazipata pale. Wajasiriamali mpo hampo? Tupo kweli kweli. 70% ya bajeti yote ya serikali ya Tanzania inaenda kwenye tenda za serikali. Mnanielewa vizuri? Na hiyo 70% ya hizo budget, ya hiyo budget ni zaidi ya trilioni 30. Zaidi ya trilioni 30 zinaenda kwenye nini? Kwenye tenda za serikali. Na hakuna mtu anayefanya tenda za serikali zaidi ya sisi wa Tanzania. Halafu ndo anakuja wa nje pia. Sawa sawa. Kwa Watanzania sisi tuna fursa ya kwanza ya kuzichangamkia hizi zaidi ya 70% ambazo ni tenda za serikali. Sawa sawa. Hizi ni kazi, sio pesa unazopewa mkononi. Hizi ni kazi ambazo mimi na wewe tumeambiwa tuzipate. Yaani tunalipa kodi yetu, alafu serikali inaikusanya, inairudisha kwetu, tufanye kazi, tuipate. Tunaelewana? Sawa sawa. Sasa ukiangalia kwenye Nest unakuta kwamba wazabuni ambao mpaka sasa hivi wapo wamejisajili kwenye mfumo wa Nest ni 36,136 walioingia Nest. Utaona pale wameweka wazi. Lakini taasisi za serikali ambazo zinatoa tenda ziko 60,538. Maana yake ni nini? Yaani hata hao wazabuni wakigawana taasisi moja moja ya serikali bado wanapwaya. Tunaelewana? Na sisi tupo hatupo? Hatujawahi kusikia hata neno Nest.
Kumbe huku kuna pesa nyingi za serikali ambazo zinapatikana ambazo watu ndio hawapo. Yaani kuna wazabuni 30,000 halafu kuna taasisi za serikali 60,000. Mnanielewa? Tunaelewana eh? So, ukiangalia pembeni tena hapa kuna zaidi ya shilingi trilioni 6.84 ambazo zimeshatolewa mpaka sasa hivi kuanzia mwezi wa saba, mwezi wa saba ndio inaanza mwaka wa fedha, tarehe 1 mwezi wa saba, si ndio? Mpaka leo tunavyoongea mwaka wa fedha huu trilioni 6, na wewe sio mmoja wao kati ya walioyapata. Najaribu kukupatia gap lililopo ili nimalize na jinsi ya wewe kupata. Sawa sawa. Lakini unaweza kuamini kwamba katika hizo fedha wanawake wamepewa upendeleo maalum kuliko watu wengine. Wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu. Makundi haya manne. Haya makundi manne ni makundi ambayo mwanamke yupo kwenye kila kundi. Mwanamke anaweza kuwa mzee, right? Mwanamke anaweza kuwa kijana, si ndio? Na mwanamke anaweza kuwa mtu mwenye ulemavu, afu anaweza kuwa mwanamke tena. Yaani unaweza ukaomba tenda ukiwa kwenye kundi lolote kati ya hilo kama una sifa, ili mradi ni mwanamke. Sasa kuna aina mbili ambazo wewe unaweza ukapata tenda za serikali. Unaweza ukapata tenda za serikali ukiwa kampuni au usiwe na kampuni. Sawa sawa. Kuwa na kampuni ni kitu kingine. Kwa sisi ambao hatuna makampuni, tunaweza kujiunga kwenye vikundi vya watu 5 hadi 20. Tukasajiliwa kama alivyokuwa nielezea hapa afisa. Kusajiliwa, kurasimisha kikundi chako, kila mtu anafahamu, si ndio? Ukirasimisha kikundi chako, ukapeleka kikundi kikasajiliwa kama kwenye halmashauri yako, ukawa na katiba yako inasema mimi nafanya kazi fulani ya labda ya usafi, ya nini, ya nini, kazi ambazo serikali inaweza ikakupatia. Tenda za serikali ni hizi ambazo tunaziona. Jamani, serikali inajenga mabarabara, si ndio? Umeshasikia watu wameajiriwa kwa ajili ya kujenga barabara ya serikali? Hawapo hao watu, wanaajiriwa watu wanaosimamia ujenzi wa barabara. Anayejenga barabara ni Mtanzania na ni mtu mwingine ambaye anaweza kawa wewe. Kuna watu unaona wanafagia mabarabarani, si ndio? Hao watu sio serikali na hawajaajiriwa na serikali. Ni sisi ambao tuko nje ya serikali ndio tunaweza kufanya hiyo kazi. Sawa sawa. Umeshaona watu wanaleta chakula kwenye maofisi ya serikali, right? Haifanyi serikali, serikali haina jiko la mapishi. Ni sisi ambao tunafanya kazi huku pembeni, tunaweza kufanya biashara na nini? Na serikali. Jamani, t-shirt nimevaa pia imetengenezwa na mtu ambaye sio wa serikali, ambaye ni mjasiriamali kama wewe na ameingiza fedha kupitia sisi. Mei Mosi huwa mnatuona tunapopendeza. Manani yote huwa unayaona yanapendeza. Zile ni fedha ambazo watu wamelipwa, wamefanya kazi na sisi tukapendeza vile. Huyo mtu anaweza akawa wewe. So unanielewa vizuri? Nimesema hapo mna miss opportunities kwa sababu hamchukui hatua. Mwaka 2022 tulizunguka na Clouds Media Group na tulifika Mwanza. Tukawaeleza kama ninavyoeleza hivi. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia makundi yote hayafiki hata 300 Tanzania nzima ambayo yamejisajili kwenye mfumo wa NeST kwa ajili ya kupokea hizo fedha, kwa ajili ya kufanya kazi na kupokea fedha. Lakini kutokana na jinsi ambavyo Mama Samia ameweka huu mfumo wa NeST, sasa hivi kuna wamama wanawake wamepata zaidi ya shilingi milioni 300 kikundi hiki kimoja. Kwa ujumla vikundi maalum vimepata zaidi ya shilingi bilioni 15. Kazi za zaidi ya shilingi ngapi? Bilioni 15. Vikundi ninavyowaambia. Umo wewe kati ya hivyo. Na hapa Mwanza kuna kazi zenu. Taasisi za serikali zimeambiwa kisheria kutenga 30% ya bajeti zao za ununuzi kwa ajili ya makundi maalum, wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu. 30% ni zaidi ya shilingi trilioni ngapi? Trilioni kadhaa. Kwa sasa hivi tunasema hamjafika hata trilioni 1 waliopata hiyo kazi za serikali. Inasikitisha. Na makundi yenyewe ni sisi. Tuhamasishane, tutengeneze vikundi, alafu tukimbilie hizo fursa. Muda ni mchache. Muda ni mchache. Niwaeleze jinsi ya kupata hizo kazi au kutufikia sisi PPRA. Hakikisha unapata sehemu ya hii budget. Sawa sawa. Ukienda PPRA pale ofisi ya mkuu wa mkoa, tuko pale kwa hapa Mwanza. Sawa sawa.
Nje.
Na vile vile tuko hapo nje kwa ajili yako wewe Tanzania mnatusikiliza. Lakini vile vile unaweza kutupigia simu kupitia 0736 49 49 48. 0736 49 49 48. Nimaliza na kitu kimoja tu, samahani. Umeshasikia sakata la Wachina kuuza bamia mjini? Si ndio? Serikali ya Mama Samia kwenye sheria ya ununuzi wa umma imeweka kwamba hakuna mgeni yoyote atakayepewa tenda ambayo itakuwa chini ya bilioni 50. Sema bilioni.
Bilioni 50 hakuna mtu ataigusa wa nje ya nchi, hata kama ni Mkenya, watapata Watanzania. Watanzania ndio sisi sasa. Tunajiona kweli tuko hapo. Tusipochukua hatua, wale wa jamaa watauza bamia. Mmenielewa? Kwa hiyo bilioni 50 ambayo imeweka kama threshold kwamba hawaugusi biashara zetu, tuzichangamkie ili sisi tuzifanye. Changamoto yetu ni kwamba imani yetu huwa haipo kwenye kitu ambacho kipo mpaka fulani akipate. Huyo fulani ni wewe. Sawa sawa, ukiamka hapa fuatilia hiyo tena ninayokuambia, utanishukuru baadaye. Asanteni sana.